Kaunti ya Baringo wamewakamata washukiwa watatu wanaodaiwa kuwa walanguzi wa pesa. Polisi walipashwa habari na wakazi wa eneo hilo walioshuku mienendo ya washukiwa hao ambao walikuwa wakinunua bidhaa wakitumia pesa bandia. Wakazi wa sehemu hiyo wametakiwa kuwa macho kufuatia kusambazwa kwa pesa bandia katika eneo hilo.
Ilikuwa ni bahati kwa washukiwa watatu walionusurika kupigwa kitutu na wakaazi walioghadhabika walipowanasa wakinunua bidhaa wakitumia pesa bandia katika eneo la Kituro huko Baringo ya Kati.
Nilimwona huyu mrembo alikuja kama anatembea kwa miguu, akaingia kwa duka akanunua kiatu, kutoka achana naye. Kufika kwa center hapa nikakaa kidogo, yule mrembo pia akafika akaingia kwa duka akanunua tena kiatu kingine. Hapo nikaanza kuwa na wasiwasi.
Kwa mujibu wa wakazi hao, washukiwa hao walikuwa wakinunua bidhaa kwa wingi kwenye maduka kadhaa katika barabara ya Marigat Kabarnet kabla ya kunaswa na kupatikana na noti bandia za zaidi ya shilingi 40,000 pamoja na vifaa vingine.
Tukakutana na village elders na watu wote wa Kituro wakaweza kutusaidia, tukashika watu tukanasa. Walikuwa na pesa taslim manoti ya bandia zaidi ya 40,000 hivi.
Inasemekana kuwa washukiwa hao wanaodaiwa kusafiri kutoka Eldoret hadi Baringo walikuwa wakinuia kubadilisha pesa hizo bandia kwa kununua bidhaa, na sasa wakaazi wametakiwa kuwa macho.
Wakati tuliwauliza walikuwa ngumu sana watuambie. So tukajaribu kuwapembeleza, kuinterrogate mpaka sasa wakasema walilala Lake Baringo. So walianza huko asubuhi kuja wakinunua wakibadilisha wakiweka kwa simu, wakishauza wanaweka kwa M-Pesa.
Hiyo pesa imekuwa mingi sana, wameuza kwa maduka, kwa maana wanapeana wakipewa change, wanaingia M-Pesa wana deposit kidogo, wana deposit 200 wanapewa 800.
Walikuwa wananunua hizo vitu, wananunua vitu kidogo kidogo wakipeana shilingi 1,000 wakitaka change. Kwa hiyo tulijua hawa watu ni watapeli na wametapeli watu kuanzia Marigat wakifika Koriema mpaka Sesha kufika Kituro hapa. Sisi tukasema hatuwezi kubali vitendo kama hivyo itendeke, sisi tukiwa watu wa serikali na nyumba kumi.
Washukiwa hao walipelekwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet huku uchunguzi ukiendelea. Wito umetolewa wa kukamatwa kwa washukiwa wakuu wa biashara hiyo ya ulanguzi wa pesa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.